Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Tunaondokea kwenye aya nambari 7 leo katika sura hii ya 4, Suratu Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Wanaume wanafungu katika kilichoachwa na wazazi wawili, na wanawake pia wanafungu katika kilichoachwa na wazazi wawili na ndugu wa karibu, iwe kilichoachwa kidogo au kingi. Nasiba mafruḍa, kila mrithi amewekewa fungu lake stahili. Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin, watakapokuwepo kwenye mgao. Idha hadara alqismata, watapokuwepo kwenye mgao, ulul qurba, ndugu wa karibu, wal yatama, wapo watoto mayatima, wal masakinu, kuna na watu tu maskini, wapo wanashuhudia panagawiwa mirathi. Farzukuhum minhu, watu kama hawa wakiwepo, wajalieni kitu kidogo katika hiyo hiyo mali ya urithi. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, na muambie maneno mazuri, sio kuwatukana, kuwashambulia. Nyie na wahusu nini hapa? Wezeni njaa zenu, tokeni hapa, mmekodoa mimacho tu, kwani pana haki yenu hapa? Allah anasema wakiwepo watu wanyonge, panapogawiwa maslahi kama hivi, basi muwagaie kitu kidogo, alafu muwaondoshe kwa lugha nzuri, muambie maneno mema. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, na hebu waogope kati yenu wale ambao lau kama wataacha watoto dhaifu nyuma yao, wanaowaogopea kuharibikiwa na maisha. Yani weye uliye hai na watoto wako si mayatima, uogope ikujie katika akili, je, na mimi nikafa na nina vitoto hivi bado vidogo, na viogopea kuharibikiwa na maisha, havitakuwa na mlezi. Kwa hiyo ukikumbuka na mie naweza nikafa nikaacha mayatima, basi uwe makini na mayatima wa wenzako ambao wazazi wao waliondoka si kwa sababu ya uzembe, wakaacha watoto mayatima. Uwahurumie mayatima walioondokewa kama ambavyo na weye ungewahurumia wanao ukiondoka weye. Ndo maana yake. Waliyakhsha alladhina, hebu waogope watu ambao katika waumini, waogope watu ambao lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa, lau kama wao wangelikufaje, halafu kufa kwao wakaacha watoto dhaifu, hawana muangalizi. Khafu alaihim, watoto ambao wanawaogopea kukosa matunzo na kuharibikiwa na maisha. Kwa hiyo mtu anayeogopa hilo, falyattaqullaha, analazimika awe na takwa Allah, waliyaqulu qawlan sadida, na akiongea mbele za watu aongee maneno mazuri, maneno yaliyoenda shule, wanasema watu wa Bongo. Kinga ya mtu kulinda wanawe kama yeye ataondoka, pale anapokuwa yupo hajaondoka, awe na takwa Allah na aongee maneno mazuri na watu, asiongee maneno ya shombo. Yani sio siku unakufa na wewe watu wanasema bora lilivyoondoka, mtu gani yule, tutapumzika na maudhi yake. Uwe mtu mwema kwa watu, basi hata ukiondoka watoto wako watatendewa wema na watu waliobakia. Ndo maana yake. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yakuluna amwala alyatama dhulman, hakika ya watu wanaotabia ya kula mali za watoto mayatima kwa kuwadhulumu, wanawadhulumu maksudi mali zao, wakikuwa wanakuwa hawakuti kitu. Innama yaakuluna fi butunihim nara, wanaokula mali ya yatima hakika wanakula moto kwenye matumbo yao. Wasayaslauna saira, wakishakula huo moto hapa duniani, wanakokwenda ndo wanakwenda kuuingia sasa huo moto wa saira. Sura imeanza na ukali ukali kidogo, kwa sababu inafutafuta yale mazoea ya kijahilia yaliyokuwepo huko nyuma. Mambo yalikuwa yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo Allah akaleta misimamo yake hii, sheria zake hizi zitumike kubadilisha jamii iliyokuwa ya kijinga iletwe kwenye ustaarabu. Tukianzia na hiyo aya ya nambari 7, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, watoto wa kiume wana fungu la kurithi kwenye kilichoachwa na wazazi wawili. Yani mtoto wa kiume kafa baba yake, anamrithi babake; kafa mama yake, anamrithi mama yake. Na mtoto wa kike vivyo hivyo, ana fungu lake. Kafa baba yake, ana fungu la kurithi mtoto wa kike. Kafa mama yake, ana fungu mtoto wa kike la kurithi. Mimma qalla minhu au kathura, sawa sawa hicho kinachorithiwa alichoacha marehemu, kikiwa kidogo kikiwa kingi, fomula ya ugawaji ndo ile ile. Huyu atachukua asilimia ngapi, huyu asilimia ngapi, huyu asilimia ngapi, huyu anastahiki apate sudusi, huyu apate thumuni, huyu apate nusu, huyu apate robo. Yameainishwa mafungu yao. Kwa hiyo mali iwe ya kiwango chochote kile, iwe ndogo iwe kubwa, ugawaji ndo ule ule. Kila anayestahiki kurithi arithi haki yake, hata kama watagawana nusu shilingi nusu shilingi, wengine watapata shilingi shilingi, wenye mafungu mawili, iwe kidogo iwe kingi, wagawiwe wote wanaostahiki kurithi. Tafsiri yake ni kwamba lil auladi walil aqribai, Kwa ajili ya watoto wanaume na ndugu wa karibu wa marehemu. Yani watoto ni wale ambao aliyekufa ndo kawazaa. Akribai wanakuwa si watoto wake, lakini wana mahusiano, mafungamano ya karibu na aliyekufa, na wao wanastahiki wamrithi marehemu. Kama aliyekufa ni mtoto kaacha wazazi, wazazi wanamrithi mtoto wao, wana fungu lao. Kaacha mke, mke ana fungu lake, anamrithi mume na watoto wake vile vile aliyowazaa na mke wake huyu wanamrithi baba yao. Kafa mama, kaacha chochote katika mali, wazazi wake wapo, wana sehemu ya kumrithi mtoto wao, baba na mama. Mume wake yupo hai, ana sehemu ya kumrithi mkewe, na watoto waliowazaa wana sehemu ya kurithi. Allah kaleta agizo hili kwa sababu katika wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu, wenyewe walikuwa wana kanuni zao Waarabu. Wanasema mtoto mdogo harithi mali, wala mwanamke harithi mali. Mali akifa mwenye nayo inakwenda kwa wanaume ambao wao ndo wanapambana pakivurugika amani, wanapigana vita, na ndio wanaosulubu za maisha, wanahudumia familia na mambo mengine. Kwa hiyo mtoto mdogo inahusu nini kupewa mali? Hapewi. Mwanamke hana cha kurithi. Kwa hiyo mwenyewe Muumba ambaye ndiye mwenye kuwatawalia, kuwalea, kuwasimamia wanaoonewa, wanyonge, akaweka utaratibu. Akifa mwenye kufa, wako watu wenye uzito wa kumrithi, kawaainisha mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaainisha na mafungu, nani anarithi kiasi gani na nani anarithi kiasi gani. Hapatakiwi akili ya mtu hapo wala watu kukaa shura kujadili mali, nani arithi na nani asirithi. Swala hili kalitawalia Allah mwenyewe, liko wazi kabisa, halina mazonge. Lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, watoto wa kiume na ndugu wa karibu wana fungu la kurithi kwenye kilichoachwa na wazazi wawili au kilichoachwa na marehemu. Walinisai nasibun, hata na wanawake watoto wa kike nao wana fungu la kurithi, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, yani lilauladi wal aqribai, pametengwa fungu kwa ajili ya watoto wa kiume na ndugu wa karibu. Hadhun min tarikati almayiti, fungu maalumu, percentage maalumu kutokana na mali iliyoachwa na maiti. Aliyekufa kaacha mali, mali yake imeshafanyiwa mgao tayari. Wanaume wana fungu lao na ndugu wa karibu na marehemu wana mafungu yao. Kama lilbanati wanisai, mafungu yapo kama vile ambavyo na wanawake pia wanastahiki kupewa, watoto wa kike yani ndo banati, wanisai na wanawake kama mke wa marehemu. Hadhun aidha, na wao wamegawiwa mafungu yao pia. Aljamiu fihi sawaun, wote wawe wanaume wanawake wako sawa kwenye haki ya kurithi. Yastawuna fi asli alwaritha, wote wako sawa katika asili ya anayerithiwa na kinachorithiwa. Wa in tafawatu fi qadriha, ijapokuwa watatofautiana kiwango, wengine watapata kingi kidogo, wengine watapungukiwa, lakini kila anayestahiki kurithi ameainishiwa atarithi kiasi gani kutoka kwenye mali ya marehemu. Wasababuha, na sababu ya Allah kuleta sharia hii, anna ba'd al-arabi, ni kwamba baadhi ya Waarabu Kanu la yuwarithuna nisaa wal atfala, walikuwa baadhi ya Waarabu hawawarithishi watoto wadogo chini ya baligh na wanawake hawarithi. Wakanu yaquluna, na walikuwa wanasema Waarabu hao, innama yurithu man yuharibu wa yadhubu anil hauza, anayepaswa kurithi mali akiondoka mtu mwenye mali anarithi yule ambaye ndo anashiriki vita pakichafuka amani, akasaidia kulinda mji wake na watu wake, au yule mtu ambaye ana majukumu anapaswa aendeshe hichi na hichi na hichi, huyo ndo arithi. Sasa mtoto mdogo anarithi mali ya kazi gani? Hata chuma ya kwake akikuwa mkubwa. Mwanamke anarithi mali ya kazi gani? Yeye ni mtu wa kuolewa tu, kama hakuolewa atabaki anahudumiwa na walii wake, harithi kitu. Fa abtala Allahu hukma aljahiliya, Allah akabatilisha yale maamuzi ya kijahilia waliokuwa wanahukumu watu kabla ya Uislamu kwa kuwaletea utaratibu huu. Tena akawaambia Allah, mimma qalla minhu au kathura, hawa wanaostahiki kumrithi maiti wote warithi, iwe kinachorithiwa ni kidogo kwenye hiyo mali au ni kingi, wanaostahiki kurithi wote warithi. Yani sawaan kanat tarikatu qalila au kathira, ni sawa sawa kilichoachwa na marehemu kikiwa kidogo kikiwa kingi, kigawiwe kwa wanaostahiki kumrithi marehemu wote. Kaacha laki tu, lakini warithi 8 mpaka 10. Yatapigwa mahesabu kwa mujibu wa viwango, kila mmoja apate chake katika hiyo laki. Ndio utaratibu wa uadilifu alioleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasiba mafrudha, kila mmoja katika wanaume na wanawake wanaostahiki kurithi amewekewa fungu lake lililoainishwa, atarithi kiasi fulani. Mali ndo mali tu na kiwango chake kinajulikana, iwe ndogo iwe kubwa, igawiwe kwa mujibu wa mgawanyiko aliyouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila anayestahiki kurithi apate haki yake. Nasiban maqtu'an faradahu Allahu bishar'ihi, kuna fungu limeshaainishwa tayari, nani anarithi nini na nani anarithi nini. Allah amelifaradhisha fungu hilo katika sharia yake al-adil ya uadilifu. Wa kitabihi al-mubin, akaiweka kwenye kitabu chake kilichochanganua mambo wazi wazi. Qur'ani imeainisha mirathi. Aya ifuatayo inasema, wa idha hadara alqismata, kisha kufa aliyekufa, kishakuwa marehemu, wanajulikana katika watu wa marehemu huyu ni nani wanamrithi. Kwa hiyo kuna siku panafanywa huo ugawaji wa mirathi, na jambo likitokea mjini au nyumbani, watakuwepo watu wa familia, majirani watasogea, leo pana jambo hapa, wanashuhudia watu, wanachukua mafungu yao, mtawaita mashambenga. Lakini mtakapofanya mgao wa mali, mali ndo mali, watakuwepo wanyonge, maskini, mafukara, mayatima. Ndo Allah akasema nini kifanyike? Kwanza, msingi mkubwa katika kugawa mirathi, kabla ya kugaiwa, kila mwenye fungu lake apewe fungu lake. Allah akasema ugawaji wa mirathi ufanyike baada ya wasia au deni. Kama marehemu aliweka wasia unaokubalika kisheria, utekelezwe wasia aliyouacha kutokana na mali yake kabla haijarithiwa. Kama marehemu kwenye miamala yake ya kazi, biashara, ana madeni anadaiwa, yalipwe madeni kutokana na mali yake kabla mali haijarithiwa. Kitakachobaki baada ya wasia na madeni ndo kinagawiwa kwa wanaostahiki kurithi. Sasa hivyo kikigawiwa, pale panapo ugavi, wapo hawa aliyowataja Allah hapa, wa idha hadara alqismata, watakapohudhuria eneo la ugawaji wa mali ya urithi, nyie mnagawana, wapo hawa ulul qurba, jamaa zenu wengine wa karibu, watu wa hiyo familia, kwenye mirathi hawamo, lakini ni watu wa karibu na hiyo familia, wapo pale. Waliyatama, kuna watoto mayatima hawamo katika mirathi, si katika watakaomrithi marehemu. Kuna mayatima wengine wanashuhudia zoezi hilo. Walmasakin, kuna na watu maskini tu jirani jirani hapo, limetokea hii kazi, shughuli ya kugawana, wao wapo. Allah anasema kama hawa msiwatimue. Utu, insafu inawataka muwagaie chochote, sio kingi kama na wao wanarithi. Allah amesema farzuquhum minhu, waruzukuni hawa aliyowataja hapa katika hiyo mali. Kwa hiyo mkeshazingatia wasia, deni na wako hawa jamaa hapa, basi mnawagaia vijisenti senti kidogo, japo vya kwenda kunywa juisi. Mefahamiana eh? Halafu mkeshawagawia hivi vijisenti kidogo, mnawapa na maneno mazuri ya kuwa please katika nafsi zao. Maana mali ina fitna. Wewe ukikuta pale watu wana maburungutu ya milioni mia moja, mia moja wanahesabu, si zako, lakini si denda linakutoka. Mwingine anapiga mahesabu pale ya kufanya uhalifu kabisa, hapa si nifanye tukio hapa niondoke na chochote. Kwa hiyo yasifikie hayo, wagaieni chochote, alafu mseme nao maneno mazuri. Mkesha tena hiyo itakuwa mshafanya daful bala, tena ndo mnagawa kwa wanaostahiki kugawiwa. Imefahamika hivyo eh? Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu. Idha hadara qismata tarika, watakapohudhuria pahala panapogawiwa urithi, alfuqara, watu mafakiri, min qarabati almayiti, katika watu wa karibu na huyu maiti marehemu, si warithi wake, lakini ni watu wa karibu kwenye nasabu yake, wapo pale. Waliyatama, pia kuna watoto mayatima wa karibu na familia yake, lakini hawamrithi yeye. Walmasakinu, na wako watu maskini maskini, bila shaka watakao kuwepo hapo wanahusika na hiyo nyumba pia, nao watakuwa ni watu wa karibu wa karibu, ila hawamo katika mirathi. Min ghairi alwarithina, wakiwepo watu wa aina hii ambao sio wanaorithi. Faatuhum shay'an, wapeni kitu kidogo, sio kingi kama wanavyopata wanaorithi, wapeni kitu kidogo. Min hadhihi tarikati, kutokana na hichi kilichoachwa na marehemu kinachotaka kurithiwa. Tatyiban likhatirihim, kuwatuliza nyoyo zao, wafarijike, tumegaiwa. Tena wao ndo watakuwa wamegaiwa mwanzo kuliko wanaorithi, si ndo ndivyo? Waruzukuni kitu kidogo ili kuleta tatyibi nafsi, nafsi zao ziwe pleased. Unaonaje mtu kaondoka pale na donge moyoni, chuki, lakini mtu kaondoka pale yuradhi roho yake. Sasa nunueni ile ridhaa ya watu na wasiondoke na madonge na wanasononeka kwa kuwapa kitu kidogo. Allah ndo aliyeumba, anajua nafsi za viumbe wake. Sio kila wakati uwe mkali na maneno ya shombo tu yanatoka kinywani. Kaja mtu harusini, kuna karamu, kajua leo msosi wangu wa mchana uko hapa.
Unakuja unamshika mkono, unamkunguta, keshachota tonge unaikunuta kwenye sahani, unampiga na kibao, toka weza njaa yako, kakualika nani hapa? We inakuhusu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sharru taami taamul walima, chakula kibaya kabisa hapa duniani ni chakula cha karamu. Akasema sharru taami, chakula kibaya kabisa duniani, taamul walima, ni chakula cha karamu, iwe ya harusi au vinginevyo, chakula kibaya. Kwa nini kibaya? Anasema ndiyo, kwa sababu wenye kufanya mambo kama haya ya karamu karamu wanakuwa si watu waadilifu, hawana insafu. Yudaa ilaiha man yabaha, chakula cha karamu hualikwa mtu asiye na haja nacho, ndo kapewa kadi hii, mpe fulani, mpe tajiri fulani, mpe mheshimiwa fulani. Anaalikwa dhifa maalum ya mtu kwa jambo lake maalum, pengine anasherehekea miaka 18 ya kuishi na mkewe tu, kaandaa karamu. Kwa hiyo wanaoalikwa hapo, hicho watakachokuja kukikuta pengine watakitukana, watu hutaka mambo ya watu wala hayawezi. Sasa nyama gani ile? Wali wenyewe haukuiva. Yaani ushamualika halafu bado anakashifu, anatukana hicho ulichompa. Wakati hicho anachokitukana huyu, Mtume anasema yumnau anha man yaatiha, yule anaye haja nacho denda linamtoka anazuiwa. Koma huko huko, rudi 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 rudi. Kama unataka radhi ya Mungu, unatoa sadaka. Kama ni sadaka, wape hawa masikini. Huyu hata kama wali mbichi, huyo hasemi tena, atafurahi, nimekula pilau leo. Hajui ikiwa nzuri inakuwaje na ikiwa mbaya inakuwaje, alimradi anasifia kala pilau. Sasa Mtume ndo anasema duniani watu wako hivyo, anafanya jambo lake, hao wanaowashirikisha si watu wenye kulifurahia, hawalitaki, hawalipendi. Unawaita watu kwenye chakula, wakiondoka wanakisimanga. Lakini wale wenye haja nacho hasa ambao ungewapa ungepata fadhila kwa Allah na wangekushukuru, we unawatimua. Wanazunguka zunguka eneo la tukio pale, mwingine kisha tafuta na ndizi yake ya pukusa mfukoni na pilipili kidogo kaweka wewe unamtimua. Sasa wewe unakuwa hufanyi vizuri. Huyu ndo mpe kipaumbele katika karamu. Waalike maskini maskini, wanyonge wanyonge, chakula ambacho hawajapata kula kwa miaka mingi watengenezee, uwape. Allah atakupa radhi zake, anaridhia. Mmefahamu eh? Kwa hiyo mnafanya suala la ugawaji wa mali ya mirathi, watakuwepo watu hawahusiki na hiyo mali, msiwatimue kwa lugha mbaya. Wapeni kitu kidogo, halafu museme nao maneno mazuri. Maneno tu mazuri yatakushinda. Ye mwenyewe anajua hichi kitu hakimuhusu, lakini ndo anaona vile roho nayo inajinyonga. Wapeni kitu halafu muambie maneno mazuri. Wakishiriki, wakiwepo wakati wa ugawaji mali, maskini, mafukara, mayatima walio karibu na hiyo familia ambao wao sio warithi, Allah amesema fa'atuhum shay'an min hadhihi tarika, wapeni kitu kidogo kidogo katika hichi kilichoachwa na marehemu, tatyiban likhatirihim, kwa ajili ya kuzituliza nyoyo zao kidogo, waridhike, waondoke pale roho zao radhi. Mkeshawapa hicho kitu kidogo, waqulu lahum qawlan ma'rufa, semeni nao maneno mazuri. Msishindwe kuwa na maneno mazuri ya kusema na watu wanyonge, semeni nao maneno mazuri. Yani qulu lahum qawlan jamila, ongeeni nao maneno mazuri. Bi an ta'tadhiru ilaihim, maneno ya kutaka udhuru kwao. Jamani, hii ni haki ya watu warithi na watoto mayatima. Sisi hapa tunasimamia ugawaji tu. Kwa hiyo chukueni hichi kidogo, kitawasaidia japo juisi Maneno mazuri.
Wapeni kitu kununua ule usafi wa nia zao, nyoyo zao. Maana kuna watu wameumbwa humu duniani hasemi kitu wala hafanyi kitendo, jicho lake tu tatizo, na moyo wake sasa ukiambatana na jicho unafanya mambo huko ndani. Sasa salama ni kufanya hichi alichosema Allah. Unajua kuna wengine wanaharibu shughuli za watu, hajaalikwa, haimuhusu, lakini akiambiwa leo hapa pana harusi fulani anaozesha mwanawe, anakuja hapo kwenye eneo la tukio, anafanya vitu vyake bila ya nyinyi kujua kuwa anafanya vitu. Wapishi wazoefu wanapika sufuria 8 zote, wali unakuwa mbichi hauliki. Kwa mtu mmoja tu anawaharibia watu wengi chakula. Sasa kuna watu wenye hekima zao na maarifa, wakiwajua kama watu kama hawa wapo, wanawaplease mapema. Tawire bwana mkubwa, mwiko huu, hii sufuria hii pika wewe. Yaani atakuwa mwenyewe keshajishtukia awe shanjua. Unaona? Basi aliyeumba anajua nyoyo za waja wake. Kuweni hivi mtaishi vizuri. Mnanunua ukimya wa mtu, amani ya mambo yenu kwa kufanya vitu vidogo vidogo kama hivyo. Qulu lahum qawlan jamila, waambieni maneno mazuri. Bi an ta'tadhiru ilaihim, maneno ya kutaka udhuru kwao. Annahu, waambieni hii mali lisighari, ni kwa ajili ya watoto wadogo walioacha marehemu, tunawagaia tu mirathi yao hapa. Wa annakum la tamlikunahu, nyinyi kwenye mali hii kwa mujibu wa sharia ya Allah hamuhusiki, lakini chukueni hichi kidogo, tutapata japo juisi jioni. Naona maneno mazuri tu na muwape kitu kidogo. Waliyakhsha alladhina, na hebu waogope watu ambao lau taraku min khalfihim, waogope watu ambao lau kama na wao wataacha nyuma yao, bimaana baada ya kufa. Kila mtu ajiulize, kama mimi nitakufa leo hapa na ninachekechea hizi vitoto vidogo vidogo, maisha yao yatakuwaje dunia ya leo ambayo hakuna mtu anayetaka mtoto wa mwenziwe, lakini kila mtu anataka amuharibu mtoto wa mwenziwe. Wanangu wataishije nikiondoka? Sasa hawa watu ambao wanaogopea lau taraku, lau wakiacha, min khalfihim, baada ya kufa kwao, dhurriyatan dhiafa, kama wataacha watoto ambao bado dhaifu, hawana uwezo wa kujikimu. Khafu alaihim, watoto ambao wanawaogopea kuharibikiwa na maisha. Kwa hiyo ukiwafanyia vyema mayatima wa mwenzio ambao yeye keshaondoka kaacha watoto dhaifu, basi na wewe watoto wako ukiondoka watapata wa kuwafanyia vyema. Ndo maana yake. Usiwe cruel kwa watoto mayatima hao, wakati na wewe huna uhakika siku zako za kuishi zimebaki ngapi, na wewe watoto unao. Mtunze, mtendee haki mtoto yatima ambaye baba yake mwenzio kishakufa, na wewe ukaja ukafa, utaacha watoto wadogo, watatendewa vizuri pia. Nazalat fil awsiya, aya hii ilishuka kwa wale mawasii. Mawasii ni wale wenye dhamana ya kuwalea watoto mayatima. Kafa aliyekufa kaacha vitoto vidogo, wakapewa watu au wakataka wenyewe watu dhamana ya kuwatunza. Mimi nitamchukua huyu, nitakaa naye. Kwa hiyo ndo anakuwa wasii. Dhamana ya maisha ya mtoto fulani iko kwa fulani, ndo aliyekuwa akachukua dhamana ya kumlea. Kwa hiyo Allah amewaambia hawa mawasii, wewe umemchukua mtoto yatima unakaa naye, lakini na mwenyewe unao watoto wako. Ukimvurugia yatima huyu, unawavurugia na watoto wako ukiondoka wewe. Sasa wewe huogopei ukiondoka watoto wako kupata tabu?
Sasa mtendee haki huyu, hata na wewe ukiondoka na wako watatendewa haki. Lugha ya ufupi ya Kiswahili ni hivyo, mmefahamu eh? Mawasii ndo wameambiwa hivyo, yani tadhakkar ayuha alwasii, liweke akilini hili jambo, ewe unayedhamana ya malezi ya mtoto. Dhurriyataka dhiaf, watoto wako mwenyewe bado ni dhaifu unao, na pengine bado utakuwa unazaa tu, baada ya mwaka miaka miwili kaja mwingine. Usijione mimi niko mzima leo ukasema nipo nipo bado, kama Nyerere alivyosema, na uhakika rais wa awamu ya tano nitamuona. Rais wa awamu ya tano si Mheshimiwa Magufuli? Kamuona huyo watatu ndo aloondokea hapo, rais wa tatu. Kwa hiyo usijipe moyo kwamba mimi kwa afya yangu na kwa mali nilizonazo nipo nipo bado. Hapana, usiweke matumaini kama hayo. Wewe unao watoto na huna dhamana ya muda gani utaendelea kuwepo. Sasa huyu yatima yuko chini ya mikono yako, mtunze vizuri, kama ambavyo hutaki watoto wako waje wapate mashaka, na wewe ujitahidi huyu usimpatishe mashaka, mtunze vizuri. Nazalat fil awsiya, aya hii ilishuka kuambia mawasii wenye dhamana ya kuwalea watoto mayatima. Tadhakkar ayuha alwasi, kumbuka ewe wasii, guardian. Dhurriyataka dhiaf, watoto wako ambao ni madhaifu, mimbaadika, baada ya kufa kwako watakuwaje? Wa kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwa vipi? Waamilil yatama, kama utakumbuka kuhusu watoto wako ukiondoka wewe, basi watunze mayatima, amiliana na mayatima, alladhina fi hajrika, ambao wako katika dhamana yako. Ukumbuke na mimi ni mtu ninaweza nikaondoka na nina watoto. Sitaki watoto wangu baada ya kuondoka mimi waje wapate mashaka ya maisha. Kwa hiyo kama na wewe yupo mtoto yatima mbele yako unamlea, mlee vizuri kama ambavyo utataka watoto wako na wewe ukifa waje walelewe vizuri. Kwa hiyo amilil yatama alladhina fi hajrika, watunze mayatima walio chini ya uangalizi wako, bimithli ma turidu an yuamala bihi abnauka, kwa kiwango kile kile ambacho wewe utapenda watoto wako waje wafanyiwe, baada fakdika, baada ya kuondoka kwako. Watunze watoto yatima wa mwenzio kama ambavyo utataka na yatima wako wewe ukiondoka waje wafanyiwe. Ndo maana yake, imefahamika nadhani. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, hawa wenye akili ya kukumbukia watoto wao watakapoondoka wao wanapaswa wawe na mambo mawili ya msingi. Falyattaqullaha, waishi maisha ya kumcha Mungu, waogope kumkosea Allah. Waliyaqulu qawlan sadida, na kwenye maisha ya kawaida waseme maneno mazuri yenye faida. Midomo yao waitumie vizuri na matendo yao yawe mema yanayoridhisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wawe na matendo mazuri na maneno mazuri. Falyattaqullaha fi amri lyatama, wanapaswa wamche Allah katika kuwashughulikia mayatima wanaogopea watoto wao. Falyattaqullaha, wanapaswa wamche Allah fi amri lyatama, kwenye suala la kuwashughulikia kuwalea watoto mayatima. Wamche Mungu, wasiwanyanyase, wasiwadhulumu. Waliyaqulu lahum, na wakiongea nao waongee nao, ma yaqulunahu liauladihim, yale maneno mazuri matamu wanayowasemeshea watoto wao. Huyu yatima kaja yuko kwako, anachanganyika na watoto wako. Ukitoka kwenda kutafuta maisha, ukirudi watoto wanakukimbilia, baba, zawadi yangu, zawadi yangu. Na huyu naye hujichangamsha akajichanganya na kundi. Usimbague.
Usimdhalilishe. Kaja na yeye baba baba, muite o mwanangu, mtreat kama unavyowatreat watoto wako. Inafahamika hivyo eh? Ndo unamlea. Kwa hiyo umlee kama unavyolea wa kwako, na huyu umlee, atakuja kuwa mtu mzima huko baadaye, pengine atakuwa mheshimiwa, hujui. Na pengine huyu ndo anaweza kuja kuwa karibu kwa msaada kwako kuliko hao wako mwenyewe. Atakaye kufaa baadaye humjui. Kwa hiyo usimtenge. Ukimtenga ndo unamtengenezea roho mbaya mapema, atakuwa nayo hiyo hata akiwa mtu mzima hana imani na wewe. Kwa hiyo kaa naye vizuri, amiliana naye vizuri kama unavyoamiliana na watoto wako na kama unavyokaa na watoto wako. Falyattaqullaha fi amri lyatama, wale wenye akili wa kuogopea watoto wao wamche Allah kuhusu masala ya mayatima. Waliyaqulu lahum, na waseme nao watoto mayatima, ma yaqulunahu liauladihim, yale maneno ambayo huwa wanasema na watoto wao. Min ibarati latfi walhanani, mtu akiongea na mwanawe husema maneno ibara, yani sentensi za upole, ukarimu, ukaribu na mapenzi. Yani mwanao unamwita baba sometimes au mama, ndiyo eh? Ndiyo baba, unasemaje? Ndo kauli nzuri mtu anazosema na mtoto. Yeye ukiondoka atakwambia, anakuagizia zawadi, na yeye akiondoka, baba leo naenda kwa halo, mwambie niletee zawadi eh? Yani kindly unasema hivyo na mwanao, basi na yatima uwe unamtreat vivyo hivyo. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yaakuluna amwala alyatama dhulman, wanakula mali ya mayatima kwa kuwadhulumu, wanakula mali ya dhulma ambayo ni haki ya mayatima. Innal ladhina yaakulunaha, hakika ya wale wanaokula mali ya yatima. Huifanye kama chakula ukaiweka sahanini ukala, yani unaitumia vibaya kwa maslahi yako binafsi, na huna lengo lile lililozungumzwa huku juu la kwamba umtunzie chake akikuwa umkabidhi. Una nia ya kwamba nitakiharibu atakapokuwa hapana kitu hapa. Kwa hiyo utahesabika umekula mali ya yatima. Kama vile innal ladhina yakuluna riba, riba si chakula kinacholiwa, lakini unafanya miamala ya riba alafu thamani unayoipata unatumia kwa maslahi na haja zako, ndo kula riba. Kwa hiyo nakula mali ya yatima ni kuitumia wewe kwa manufaa yako binafsi, alafu yeye akakosa, umemdhulumu. Sasa mwenye kumdhulumu yatima mali yake biduni haqin, pasi na kustahiki kumdhulumu au kutumia mali yake, innama yaakuluna fi butunihim nara, watu kama hao wanaojinufaisha kwa mali ya mayatima wanakula moto ndani ya matumbo yao, yani wanachukua moto wakala wakautia tumboni, japo kiuhalisia hali moto, na mwenyewe anafurahi tu katika anavyokula, lakini Allah anazungumza kwamba aelewe anakula moto. Mwenye kujinufaisha kwa mali ya yatima anakula moto. We chukua, nunua vizuri, pika nyumbani ule, nia yako asikute kitu huyu mtoto, we unamdhulumu, unakula mali yake, na hicho unachokula inakuwa we unakula moto. Yaani ma yaakuluna fil haqiqa, wanakula chakula duniani, lakini chakula wanachokula kinachotokana na mali ya yatima, ma yaakuluna fil haqiqa, kwa uhakika watu hawa hawali. Ma yaakuluna, hawali, fil haqiqa, kwa uhakika hawali, illa naran, isipokuwa hicho wanachokula ni moto. Tataajaju fi butunihim yauma alqiyama, utakuja kuripuka matumboni mwao moto huo siku ya Kiyama, sio leo. Leo utakuwa uko vizuri tu, umenenepa, Mashavu yanang'ara, shavu dodo kwa mali ya yatima. Alafu ukitupia na zile pamba zako za nguvu, uko vizuri. Lakini siku ya Kiyama ndo utakuja kuona hatari yake, mali uliyoidhulumu ya mtoto yatima. Innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika wanakula moto kwenye matumbo yao. Wasayaslauna sa'ira, na huko siku ya Kiyama baada ya hukumu watakuja kuingizwa motoni. Yani sayadkhuluna naran, wataingia motoni. Hailatan, moto wa kutisha. Mustairatan, uliowashwa ukakolezwa ukakolea kabisa. Wa hiya naru sa'ir, na moto huo unaitwa sa'ir jina lake. Yaslauna sa'ira, wataingia kwenye moto unaoitwa sa'ir. Tumeambiwa laha sab'atu abwabin, moto una main gates saba, milango mikuu saba. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kila mlango kuna watu maalum wanaostahiki kupitia mlango huo. Watu wenye makosa fulani hawa wapitisheni geti namba fulani, ndo wanapitia huko. Sasa moto ni moto tu, lakini una majina tofauti. Kuna Sakar, Sair, Jahim, Ladha na majina kama hayo. Ni kwa sababu ingawaje wote ni moto, lakini uko sehemu tofauti kwa ajili ya watu tofauti. Wakoseaji wanatofautiana, makosa yao ni tofauti na adhabu zao zitakuwa tofauti pia. Naam, kwa leo tutaishia hapo kwenye aya yetu namba 10 hiyo. Namba 11 inazungumzia sasa mambo ya mchanganuo wa mirathi. Kama dasturi, narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lirijali nasibun, watoto wa kiume wana sehemu yao, wana fungu lao. Mimma taraka alwalidani, kwenye mali iliyoachwa na wazazi wawili, baba au mama. Yoyote yakifa watoto wake wana mafungu yao ya kuwarithi. Wala aqrabuna, na ndugu wa karibu pia wana mafungu yao. Walinisai nasibu mimma taraka alwalidani, hata watoto wa kike pia wana mafungu yao katika kilichoachwa na wazazi wawili waliofariki. Wal aqrabuna, na ndugu wa karibu wenye kustahiki kumrithi marehemu wana mafungu yao pia. Mimma qalla minhu au kathura, watapewa mafungu yao kamili kwenye mali iliyoachwa na marehemu sawa sawa, ikiwa ni chache au ikiwa nyingi. Kaacha nyingi mamilioni, warithi watanufaika, mafungu yanakuwa makubwa. Kaacha kidogo, hicho hicho kigawiwe, kila mwenye haki yake apewe. Mimma qalla minhu, kutokana na mali iliyokuwa chache kwenye kilichoachwa, au kathura, au ni nyingi katika kilichoachwa. Nasiba mafrudha, kila anayestahiki kurithi ameshatengewa fungu lake maalum, hii ndo haki yake. Wa idha hadara alqismata ulul qurba, watakapohudhuria ugawaji wa mirathi ndugu wa karibu wa familia, waliyatama, na watoto mayatima wenye mahusiano na familia hiyo, walmasakinu, na watu tu masikini wa karibu na hiyo familia wamehudhuria panapogawiwa. Farzuquhum minhu, wapeni kitu kidogo, waruzukuni kidogo, minhu, kutoka kwenye hiyo mali inayorithiwa. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, na kesha mseme nao maneno mazuri, msiwakurupushe wala msiwatukane. Wapeni kitu kidogo na muongee nao maneno mazuri, lugha nzuri. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, na hebu waogope watu ambao lau kama na wao watakufa wawaache watoto wao dhaifu baada ya wao kufa. Khafu alaihim, watoto ambao wanawaogopea Bado hawana uwezo wa kujitegemea, na huku nje nikiondoka mimi hakuna katika familia atakayewajali hawa. Ukilikumbuka hilo mapema, basi uwe na discipline kwenye yatima wa mwenzio. Mwenzio hakukurupuka akatanguliza kifo, hakuomba kufa, kafa kaacha watoto wadogo. Hilo jambo na wewe linaweza likakutokezea wakati wowote, utakufa na uache watoto wadogo. Kwa hiyo tunza mtoto aliyeondokewa na baba yake, na wewe uje utunziwe watoto wako baba wewe utakapoondoka. Falyattaqullaha, hawa mawasii wenye kuwa na watoto mayatima wamche Allah, wamuogope Allah. Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme na watoto mayatima lugha nzuri. Wamche Allah na waseme na watoto mayatima, waseme nao lugha nzuri, wawaweke karibu kama wanavyoweka karibu watoto wao. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, yakuluna amwala alyatama, wanakula mali ya yatima, dhulman, kwa kumdhulumu. Wanatumia udhaifu wake, bado mdogo, hana maarifa, haelewi jambo, akamdhulumu mali yake. Wenye kufanya hivyo, innama, si vinginevyo, yaakuluna fi butunihim nara, wanakula matumboni mwao moto. Yani wanafakamia moto wakautia ndani ya matumbo yao, wenyewe wanaona chakula. Wasayaslauna saira, na uko mbele ya safari wanakokwenda au tunakokwenda au kunakokwendwa, watakwenda kuingizwa kwenye moto wa saira. Sasa hivi wanaanza kuula moto, wanauweka matumboni mwao, utaenda kuripuka siku hiyo, alafu wao moto unaripuka tumboni na wanaingizwa motoni. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kidogo
Mimi na dada yangu mmoja sasa wadogo zangu waliokuwa
hebu subiri Sheikh, hizi aya za mirathi zimeweka clear kila kitu, yani zinatosheleza, hatujazisoma. Hilo suala lako litajibika tu inshallah, usiwe na haraka. Au unataka kusafiri eh? Si utakuwa huko huko kidogo darasani? Basi inshallah tutafahamu vizuri inshallah. Nimekwambieni na mgonjwa sasa hivi nataka nikamwangalie hospitali. Nataka hii time na mimi manake. Nisameheni kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.